Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tukiwa tuko katika mwendelezo wa kuzungumzia saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, leo tena tutaendeleza yale tuliyoanzisha jana. Jana tulizungumzia kuhusu nguzo za saumu, tukataja ya kwamba moja katika nguzo hiyo ni nia, na tukaieleza nia, lakini ya pili ni kujizuia na yale yanayofuturisha. Moja katika jambo hilo tukalitaja ni mtu kufanya jimai, kufanya tendo la ndoa na mke wake katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini leo tutazungumzia jambo moja muhimu sana ambalo wengi katika sisi tunateleza mahali hapa. Alhamdulillah, wengi tunafunga kwa kuacha kula, wengi tunafunga kwa kuacha kunywa, lakini hatufungi midomo yetu. Na unapofunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni lazima ufunge mdomo wako, uhakikishe husengenyi, uhakikishe husemi uongo, uhakikishe hutukani, uhakikishe ufanye mambo ambayo hayafai kupitia mdomo wako. Katika hadithi iliyopokelewa na Abi Hurairah radhiyallahu anhu kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, man lam yada qawla zur wal amala bih, yule ambaye hatoacha maneno ya upuzi, maneno ya ovyo ovyo na kuyafanyia kazi maneno hayo, wal jahla, na ujinga, mtu ukawa unafanya mambo ya kijingajinga katika mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, falaisa lillahi hajatu an yadaa taamahu wa sharabahu, basi Allah subhanahu wa ta'ala hana haja na kule kuacha kwake kula na kuacha kwake kunywa, hana haja na saumu yake. Ndugu zangu katika imani, hili ni jambo la kuchukua tahadhari kupita kiasi, kwani mtu ambaye atakuwa anafunga, ameacha kula, ameacha kinywaji chake, halafu anatukana, halafu anasengenya, halafu anasema uongo, halafu anafanya utapeli, mtu wa aina hii anafanya mambo ya kijingajinga ambayo hayafai. Mtu wa namna hii saumu yake Allah hana haja nayo, kwa sababu Allah haangalii kule kwamba wewe kufunga kwako ni kuacha kula na kunywa. Hapana, bali anaangalia matendo yako katika saumu. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an ametuambia baada ya a'udhu billahi minash shaitani rajim, la yuhibbu Allahu jahra bisui min alqawli illa man dhulima. Allah subhanahu wa ta'ala hapendi kuona mtu ambaye anaeneza maneno ya ovyo, mtu ambaye anaeneza maneno ambayo hayafai, maneno ya uzushi anapita akieneza, isipokuwa mtu aliyedhulumiwa. Huyu Allah subhanahu wa ta'ala anamsamehe, sababu dhulma ni kitu kinauma, kinatia uchungu. Wakati mwingine mtu umemdhulumu ikamtoka, akagomba, akafoka. Lakini kinyume na hivyo, tuchukue tahadhari ili tusije tukaharibu saumu zetu. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe afya na uhai na atufikishe katika Ramadhani na atujalie katika wenye kufunga katika njia zinazokubalika na atukubalie saumu yetu. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.